Sisi tubaki katika mstari wa Allah Jalla wa Ala, tukiwa wa ukweli katika jambo tukalisimamia kisawasawa, tukawa tumtanguliza Allah Jalla wa Ala katika kila namna ya kuendea. Pengine haya matatizo unayopata ulikosea pale mwanzo, usilaumu tu, pengine ulikosea wewe mwanzo ulipotaka kutafuta mke, nia yako haikuwa njema, hukufuata sunna na utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa fadhfar bidhati din, hukufuata wala hukufanya istikhara, uliingia tu kwa sababu ya mambo fulani. Sasa haya ndio yanayokukuta. Inawezekana hilo, kwa hiyo kuja ukatambua baadaye. Hivyo hivyo kwa upande wa wanawake na upande wa familia, familia mwanamke walishaambiwa idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Nyinyi hamkutazama hilo, mkaingia kwa sababu ya utashi wenu tu au kwa sababu ya mitazamo yenu tu. Sasa yanayowakuta sasa hivi ni jazaa ya yale ambayo mliyafanya huko nyuma. Hivyo hivyo wakati wa kuendea mambo katikati hapo mpaka jambo limekuwa, mpaka mmeamua kuishi, yote haya sababu kubwa ni kwamba mlifanya mukhalafa katika dini ya Allah Jalla wa Ala. Sasa kwa wale ambao ndio wanaingia sasa hili jambo, wanatakiwa wajitahidi sana kurekebisha, waweke mambo yao sawa sawa. Na wale wanaotaka kuingia basi wafahamu kwamba kuna sheria Allah Jalla wa Ala, na jambo la ndoa ni jambo kubwa kabisa, na ni katika mambo ya lazima ambayo sheria ya Kiislamu imetolea muongozo mzuri kabisa. Tusiukiuke muongozo huo. Leo sasa watu washakuwa na uelewa na washakuwa ni wazazi, wao ndio mababa, mababu, wao ndio waume. Alhamdulillah, kama uelewa huu upo, basi yasimamieni mambo haya katika mipaka yake. Msiwaruhusu fasaka walfajara, watu waovu wasimamie mambo kama haya. Na wale wasioelewa katika wazazi na jamaa watakiwa waeleweshwe utaratibu na wapewe mauidha na dawa waelewe. Usitaki kutoa mawaidha siku ya harusi kwamba kila kitu hapa hakuna, kuna watu hawaelewi. Kuwa dai ya wewe mwenyewe katika nafsi yako na katika familia yako na jamaa zako, waeleweshe, jamani utaratibu kwa hivi, jamani utaratibu kwa hivi. Imba jambo hili na utaratibu, sheria taka hivi, hivi si sawa, hivi si sawa. Lakini katika utekelezaji pia utakana uwe madhubuti, usirudi nyuma. Watu wanaangalia una udhaifu kiasi gani. Ukishakuwa na dhaifu tu, خلاص jambo lako linaharibika. Na masala ya ndoa ni masala mepesi kabisa kwa mujibu wa mtazamo wa Kiislamu na katika namna ya kuiendea, lakini pia ni masala makubwa kabisa katika mtazamo huo huo wa Uislamu, kwa sababu lengo kuu ni kujenga nyumba ambayo itazalisha watu walio bora, watu ambao watakuwa wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika misingi ya sawasawa. Na hili ndio lengo la sheria ya Kiislamu, tahsilul masalih wa takmiluha wa ta'tilul mafasid wa taqliluha, kama wanavyoeleza ahlul ilmi al-kibar katika wanawachuoni wa ahli sunnah wal jamaa.